Okay, ushajikuta huko hospital, darasani, library au mahakamani. Hizi ni sehemu ambazo simu yako haitakiwi kutoa mlio wowote ule. Wewe unajua umeweka silence, lakini mziki uliokuwa ukiplay kwenye background au alarm uliyoseti kabla ya kuingia hizi sehemu ikakuzingua. Okay, solution ya hili tatizo ni app inaitwa SHUTUP. Hii ni app yenye uwezo wa kufungia sauti zozote zile kwenye simu yako kwa kuibonyeza tu. Hapa nazungumzia alarm, music notifications, phone rings, system sounds, phone calls kwa wakati mmoja tu ya na kwa kubofya sehemu moja tu. Sasa hii app unaweza ukaiweka kama widget kwenye home screen yako au ukaiweka kama setting ties ambazo sasa ukibonyeza moja kwa moja itashut sauti zozote zile ambazo zinaweza zikatoka kwenye simu yako. Ya, na hivyo ndo tunaanza episode nyingine ya app 10 bora za Android mwezi huu wa Septemba mwaka huu 2021. Okay, ushajikuta una chat na Piskali alafu ukakosa topic au maneno ya kuanza conversation naye, au hata akakuuliza swali ambalo likawa gumu kwako kulijibu. Sasa kwa kutumia app inaitwa Copyhat, hii ni app inayotumia AI, yani artificial intelligence, kukupa maneno ya kuanzisha mada ya kuchat ya. Sasa ukiingia kwenye option hapa inaitwa conversation opener, utaweza chagua topic yoyote. Kwa mfano mimi hapa nitachagua love. Sasa hii AI baada ya muda itagenerate maswali mbalimbali ya kuanzisha mazungumzo kama hili swali, do you believe in soulmate? Sometimes inaweza ikatengeneza conversation ambazo hazieleweki kabisa, yani hazi make sense. Kama hii topic yake hapa ilikuwa ni hobbies. Moja ya suggestion iliyotoa hii app ni kwamba what is your hobby? Do you think you will marry me? Damn. Baada ya kumuuliza mtu hobby yake afu unamuuliza unamuomba kumuoa. Ya, hii ni AI lakini bado inafanya vizuri japokuwa ni AI. Pia inaweza ikagenerate headings mbalimbali za blog, picha za Insta, lakini pia inaweza ikagenerate hata YouTube headings. Kwa hiyo ni app ambayo unaweza ukaijaribu na ukaona the magic of AI inavyofanya kazi. Find My Phone, hii ni app kwa ajili ya wale watu wanaopenda kusahau simu zao walipoziweka kama mimi. Kwa hiyo baada ya kumwambia rafiki yako au mtu ambaye yuko karibu yako akupigie ili uweze kusikia mlio wa simu yako na uweze kuifuata pale ilipo, unaweza ukatumia hii app inaitwa Find My Phone. Sasa hii app ukisha iseti na ukaiweka vizuri, moja kwa moja unaweza ukapiga mluzi au ukapiga makofi, simu yako ikaanza kutoa mlio mkubwa, inaweza ikawasha flashlight na pia ikavibrate ya. Sikia mlio na jinsi inavyo vibrate. Sasa ukisha set hii app moja kwa moja itatumia mic yako. Kama unahisi unaweza ukapoteza simu yako pale utakapokuwa unaenda, basi unaweza ukaiset na ukaacha, maana ukaipa permission ya mic, moja kwa moja itakuwa inatumia mic yako kusikiliza miluzi au makofi. Moja kwa moja unaweza ukalocate simu yako kirahisi zaidi. Yeah, App Hunt hii ni app ambayo itakusaidia kupata apps mpya sokoni ya. Sasa kwenye hii app ukishaingia moja kwa moja itakusaidia kupata top selling app. Unaweza ukajua app zinazofanya vizuri kwenye mauzo duniani, lakini pia unaweza ukacheki app za bure ya. Kama unavyoona hapa app ya TikTok, kuna Google, WhatsApp zinafanya vizuri sana. Sasa hii app nimekuwa nikitumia kwa muda mrefu kidogo kutafuta app nzuri ili za kuificha kwenye hizi video zetu za app 10 bora za kila mwezi ya. Link ya hizi app itakuwa kwa description, unaweza ukaicheki. Keep Count hii ni app itakayokusaidia wewe kuhesabu vitu kwa ufasaha zaidi. Kwa kutumia hii style ya kila utakapohesabu basi utakuwa ukipress kibox ambacho kitakuwa kinatokea kwenye smartphone yako, na hicho kibox kitakuwa kinabadilisha namba kadri unavyokibonyeza, yani unafanya tapping. Sasa ukiingia kwenye hii app moja kwa moja utatakiwa kuedit jina ya kibox chako. Kwa mfano hapo mimi nitaweka bricks, yani matofali. Najua kwa sababu wauza matofali mara nyingi huwa wakiuza matofali unakuta wanadanganya watu kwamba nimekuuzia matofali 200, lakini jinsi wanavyoyapanga pale inakuwa ngumu kuhesabu, kwa hiyo unachanganyikiwa. Sasa kwa kutumia hii app itakuwa rahisi. Kwa mfano hapo nimesha edit hicho kibox hapo cha bricks, yani matofali. Sasa nikianza kuhesabu haya matofali, nikianza labda moja, nitabonyeza hapa mara moja, nitabonyeza moja kwenye hiki kibox, na kama unavyoona kadri ninavyozidi kuhesabu na ndo ninavyozidi kupress. Sasa nikimaliza nitaanza kucompare namba ambayo iko kwenye kile kibox, namba ambayo ninayo kichwani na namba aliyoniambia mtu aliyoniuzia matofali. How cool is that? Yeah, na hii app unaweza ukaweka vibox vingi sana kadri unavyotaka wewe, na kama unaweza ukaviplace pamoja unaweza pia ukafanya hivyo. Lakini pia hii app inakuja na settings mbalimbali kama dark mode, ni app nzuri sana ambayo itasaidia kwenye productivity yako, kuhesabu haraka haraka inafanikisha. Link ya hii app itakuwa kwenye description na link ya app zote zitakuwa kwenye description. Yeah. Kama umekubali hii video usisahau kusubscribe channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata video zinazotoka ya. Lakini pia usisahau kutupia like, maana ndio njia pekee ya kuipush hii video na watu wengi kuiona.
Photopea ni app nyingine kwa list yetu leo. Okay, swala la kuedit picha ni gumu sana kwenye smartphone. Ni app chache zitakazokuruhusu kuedit picha yako kwa kubadili kila kitu, na moja kati ya hizo app ni app inaitwa Photopea. Kama unafahamu au ulishatumia Photoshop, utakuwa unajua hizi option mbalimbali za kuedit picha. Sasa kwa kutumia hii photo option mbalimbali za kuedit picha kwa kutumia Photoshop kwenye kompyuta, sasa utaweza kuzipata hizi option zote kwenye hii app ya Photopea, na pia utaweza kufungua mafaili mbalimbali kama vile mafaili ya PSD, AI, XD na mengine mengi. Hata unaweza ukaedit PDF kwa kutumia hii app ya Photopea. Hii ni bonge moja la app na unaweza ukalicheck kama unataka kuedit picha zako huku ukiwa na simu yako tu ya. Shida moja ya hii app ni kwamba inatumia RAM kubwa, kwa hiyo hiyo ndo disadvantage ya hii app. Yeah, Electron. iPhone huwa wana service moja kwenye simu zao inaitwa Battery Health. Kama jina lake linavyosema, hii ni service ambayo itaonyesha status ya betri lako ya kama ni zima au la, au unatakiwa kubadilisha au ndio hivyo. Sasa hii app ya Electron inaleta hiyo functionality au hayo maujanja kwenye simu yako ya Android. Ukiingia kwenye hii app itakupa details zote za battery health, yani simu yako ina betri ya afya yako ikoje, na kama utahitaji kubadilisha au hautahitaji kubadilisha. Kwenye simu yangu hapa inaniambia good, inamaanisha kwamba sihitaji kubadilisha hivi karibuni ya. Lakini pia unaweza kupata details zingine kama battery level, utapata idadi ya current au voltage inayotumika kwenye betri lako ya, na unaweza ukajua kwamba ni app gani inatumia betri sana na ukaidisable kihivyo. Yani hii ni app moja nzuri sana ambayo inaleta hii functionality ya iPhone kwenye simu za Android. Lock screen calendar ya kama unataka kuboost productivity yako kwenye kazi zako, unaweza ukatumia hii app ya Lock Screen Calendar. Kwenye hii app utaweza kuadd task yoyote unayotaka wewe, lakini pia utaweza kuadd tarehe, labda muda gani utakuja kuifanya. Sasa na moja kwa moja ukizima simu yako afu ukiwasha simu yako, boom, kwenye lock screen yako zitatokea task zote ambazo utakuja kuzifanya na moja kwa moja utakuwa updated. Maanisha kwamba hautasahau kwamba kuna task fulani umeisahau, moja kwa moja utakuwa unaziona kwenye lock screen yako pale utakapokuwa una lock na unlock simu yako. Ni concept nzuri sana na ukiitumia moja kwa moja hautasahau task zote ambazo utakuja kuzifanya na hivyo kuboost productivity yako. Speechify, hii ni app itakayokusaidia wewe kusoma document ndefu au hata vitabu. Sasa hii app ina uwezo wa kukusomea wewe maandishi mbalimbali yote utakayoipa. Unaweza kuwa unafanya kazi au hauna muda wa kusoma, basi moja kwa moja hii app inaweza ikakusomea kwa kutumia sauti mbalimbali na ukafurahi ya. Lakini hii app itakupa trial time, lakini hiyo trial time ikiisha basi moja kwa moja utatakiwa kulipia. Ila ni app nzuri sana ambao kwa wale ambao wana document au wana vitu vingi vya kusoma lakini hawana muda, wanaweza kutumia hii app ya Speechify. Hebu sikia inavyosoma document mbalimbali.
Welcome to Speechify. Now that you're here, why not learn how to get the most out of your new tools? This quick startup guide helps you take full advantage of everything Speechify has to offer.
Na app ya mwisho kwa list yetu hii ni app inaitwa Qlate. Hii ni app itakayokusaidia wewe kufanya calculation huku ukiwa umeunganisha namba pamoja na labda na majina mbalimbali kwenye hizo namba ya. Kwa mfano hapo unaweza ukacheki hapa ameandika food ambao amewekea sawa sawa, alafu akawekea 200. Kuna power amewekea sawa sawa, alafu akaweka 7200. Kuna rent ameweka sawa sawa, alafu akaweka 3000. Kuna internet. Sasa moja kwa moja jumla hivi vitu vyote vimejumlishwa na toto yake imewekwa pale ya. Unaweza ukaona hakuna app nyingine ya notebook ambayo unaweza ukanote hivi vitu na ukavijumlisha kwa pamoja. Ni hii app moja tu ya Qlate ambayo umeiona, ambayo imeunganisha kati ya notebook pamoja na calculator. Link ya hii app itakuwa kwa description, unaweza ukaicheki. Okay, cheki hii video ya app 20 bora za mwaka huu 2021, au unaweza ukaangalia playlist nzima ya app bora za mwaka huu 2021. Jina langu ni Jemax, asante sana kuangalia video yangu na kwa heri.